Alisema kuna swali moja nataka kuulizwa, lakini uzuri wake uje kabla sijaja hapa, pengine silijui. Hey, wewe njoo njoo. Sasa kaa hapo uniulize kwanza, maanake pengine usije ukakosea. Unasemaje?
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tumemwona shekhe hapa, wanasema mashekhe wakitembea kama maji masafi yanayotembea huwa yanaotesha mche kila sehemu yanamopita. Nilivyomwona shekhe nikasema tuondoke patupu mpaka tukuulize maswali matatu utusaidie, na umma utaangalia dunia mzima utapata faida kutokana na maswali haya tutakayomuuliza shekhe. Na nyinyi watazamaji, kwa kupitia Maalim Shabani Online TV, mkiingia katika YouTube mtayaona haya maswali na wengine watanufaika. Na maswali yatakayoulizwa hapa dunia nzima itaona. Swali la kwanza nitakalomuuliza shekhe, je, mjomba anaruhusiwa kufungisha ndoa? Yaani mjomba anaruhusiwa kuifungisha ndoa yeye kama mjomba kamlea mpwawe au mtoto wa dada yake kuanzia mdogo mpaka mkubwa, akafikia pa kuolewa, akaamua amfungishe ndoa. Je, na ndoa hii ikifungishwa iko sahihi au haiko sahihi? Shekhe atatujibu swali hili la kwanza. La pili,
Moja moja sasa.
Inshallah.
Ala mahlik.
Shukrani.
Unapomuuliza mtu mtizame maumri wake, vichwa vishaanza kuchakaa. Moja moja. Siku moja tulizungumza hapa, hakuna mlango sisi Waislamu tunaupotosha kama mlango wa ndoa, na watu wakatia culture zao na tamaduni zao, Uislamu wakaweka pembeni. Kwa hivyo tunarudia tena, mjomba si walii. Kwa Kiswahili kingine, mjomba haruhusiwi kuozesha hata kwa nini, isipokuwa labda yule muozeshaji walii ampe ruhusa, amuombe uwakala, bwana, mimi niko mbali na kuomba muozeshe mkwao. Lakini mjomba si walii. Na mawalii wote ndugu zangu, yani wale wanaozesha wanaoruhusiwa na sheria yetu ya Kiislamu, ubabani si umamani. Ndio maana nasema ujombani hakuna walii. Babu mzaa baba, baba mwenye baba mdogo wake baba, baba mmoja mama mmoja, kisha anakuja kaka baba mmoja mama mmoja, kisha anakuja kaka baba mmoja. Kama umekufa wote hao ndo hakuna wala, bado mjomba haingii, bado mjomba haingii, nitaingia mimi. Twende.
Swali lingine katika hawa wazazi wawili, aidha baba au mama au wali aliyosimamia ndoa, anaruhusiwa kula mahali ya yule binti? Yaani mtu kaleta mahali na yeye akaamua kuchukua fungu akafanyia majambo yake. Je, inaruhusiwa? Na kama hairuhusiwi, je, atakapotumia yani kwamba zile pesa hukumu yake ikoje?
Mahari ni haki ya mke. Kwa maana nikasema mlango huu ukizungumzwa utaona maajabu, kwa sababu tumetanguliza zile mila zetu. Koti la babu halimo, ulikuja hapo ulimuonaje haimo, na mengine. Mahari ni haki ya mke. Ikitolewa mahari anapewa mke mwenyewe. Mila na utamaduni haziruhusiwi ingawa tunazifanya. Na kama umekula milioni 1 ya mwanao au 500,000, hiyo ni haki yake, lazima umrudishie, au Allahumma akusamehe, au katika mahari yako mwanangu naomba shilingi 300,000, akakukubalia, hilo sawa. Lakini mahari, maisha ni haki ya mke, na tuache haya mambo Waislamu ndoa kuifanya nzito. Mimi siku moja nimetoka hapa Ushenga mpaka Masaki, Masaki ile ya Ustabee, sio Uzaramoni. Nikaenda kule, najua si mashehe tunatumwa sana Ushenga na kuozesha. Kufika kule nafika ile barua, nikaamba utarudi, umetia pini mbili, bado pini moja. Yaani nimetoka kule mpaka Mbagala kwa pini moja. Nikaenda siku ya pili yake nikaambiwa barua haikukatwa pembeni. Tukienda siku ya tatu ukamba umetumia jina la muoaji, utumie jina la babake, kwa maana mimi namposea mwanangu, sio huyu apose, tokeni. Hayo nimefuata mimi mwenyewe. Kwa hivyo hayo mambo yote hayumo, hata hiyo barua yenyewe katika dini haimo.
Huenda mtu katika dini yetu tena yule anaoa afuatane na babake na jamaa zake wawili watatu, wakwenda, nimekuja kumposea mwanangu, mwanangu huyu hapa wa kiume, mtoto wenu fulani binti fulana, Mariam binti Saidi, tumeondoa yote haya na barua yenyewe kama hukutia pesa hukubaliwi. Unaona sasa haya ya milango hii yote, ma anzala Allahu biha min sultan. Uislamu ni dini nyepesi. Hapo ningetaka kuchukua muda, nitachukua muda mrefu. Na ule mchezo mume kashaoa, alafu kuingia ndani, tupeni mke wetu, haruhusiwi hata mtu mmoja kuingia kule chumbani kwa biharusi, isokuwa yule alaoa ndio mwenye mali yake. Nyinyi tupeni mke wetu, mmemwoa lini? Fisi maji. Kwa hivyo haya mambo yote ya ajabu, mfunue tumuone, amfunue mkewe mumuone nyewe. Kwa sababu gani? Haya mambo hayamo yote.
Shukran, jazakallah khairi. Swali la mwisho, mwanamke ameshaolewa, yupo kwa mumewe, yametokea haya na pale, labda katika kugombana, mke akasema mimi ndoa sihitaji. Sheria zipi azifanye ili kwenye ndoa ile ajitoe? Na iwapo wakatokea watu tofauti wakavunja ile ndoa, aidha mashehe, aidha viongozi wa kiserikali, aidha ni watu tu wa hekima katika mji wakasema kwamba ndoa hii sisi tunaivunja kwa sababu nyinyi mnagombana sana. Je, hapa ikoje? Hii ndoa itakuwa imevunjika kisheria au itakuwa haikuvunjika?
Kwanza sende mbali, siingii katika ndoa ya mwaka, simo na akili nzuri kabisa. Mimi najibu masala kutokana na ulivyoniuliza.
Naam, naam.
Swala la Juma Mwaka na yule bibi asimo. Katika Uislamu kuna vitu maalumu mwanamke, kuna sababu mwanamke anaruhusiwa kuomba talaka na mwanamume anaruhusiwa kutoa talaka. Viko vitu darasa hilo, ndio maana tunasema mkae chini. Lakini kwa mfano haraka haraka, umeoa mwanamke akapata wazimu na mwanamume vile vile akamwenda wazimu, anaruhusiwa mke aombe talaka. Umeoa mwanamke ana maradhi ya kuambukiza na mwanamume hivyo hivyo. Hii nani sasa hivi
HIV.
HIV haraka, na asiozeshwe mtu bila kupima, ingawa tunafanya hivyo mashekhe. Vile vile kaolewa mwanamke lakini hana sehemu ya kuingiliwa, hizo sababu hizo. Na mwanamume vile vile kaoa lakini jongoo hapandi mtungi, maana darasa halina aibu tena. Ataruhusiwa mwanamke kustahimili anavyotaka, akiona baba basi haki yake aombe talaka na apewe. La, ukimuomba nistahimilie mke wangu miezi fulani, iko haki hiyo. Hayo ni mambo baadhi ya machache, lakini mambo matatu mwanamke ndiye ana haki ya msingi kabisa vile vile, na ndio haki kwetu sisi: utoe chakula, nguo, nyumba ya kuvaa, chakula, nguo na nyumba ya kukaa na unyumba. Umefahamika hivyo? Cha kwanza nini? Chakula. Kinyume chake, kama humpi chakula, ana haki ya kuomba talaka. Ya pili nini? Nguo. Kama humpi nguo kwa wastani wako na hali yako, ana haki ya kuomba talaka. La tatu, nyumba ya kukaa. Kama humpi nyumba ya kukaa, sijakwambia ukodi villa, kiasi ya uwezo wako, ana haki ya kuomba. Unaoa mwanamke wa watu wengine miaka mitatu anakaa kwa babake. Sasa wewe mume kweli? Kaka, doti ya kanga kate baba kule amlete mkwewe. Sasa vitu kama hivi. Hayo ndio ya msingi zaidi. Sasa ikiwa nakuja pale kwa yule mwanamke anatekelezewa yote haya kwa wastani, lakini hamtaki tu yule bwana, labda kwa sababu mfupi, labda kwa sababu sisi madarueshi tunavaa kanzu saa zote, jitahidini mvae suruali mtakataliwa.
Kuna wanawake sasa huo ni upuuzi, yale simtaki, amkatae kwa sababu za msingi. Kama hakuna sababu za msingi, ndio inaitwa ile kujivua, arudishe mahari, inaitwa khulu, kujivua. Kwa hivyo mwanamke anaweza akarudishiwa, bwana mume akarudishiwa mahari yake akikataliwa kwa sababu si za msingi, lakini unampiga, chakula umpi, unarudi saa 8 za usiku, wiki mzima uchi matumizi, akidai talaka huna ruhusa kumwambia nirudishie mahari yangu. Hadha billahi tawfiq.